Nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Emmanuel Paulo, natokea Nyakato Bondeni.
Umetokea wapi, Emmanuel? Ulikuwa na changamoto gani iliyokufanya kuja kuonana na mtumishi wa Mungu leo?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa niliyokuwa nayo ni maumivu ya kiuno na miguu yote inakufa ganzi.
Ndiyo baba. Inakufa ganzi.
Ndio.
Hiyo hali imekusumbua kwa muda gani?
Hii tatizo limenisumbua kuanzia Januari mwaka huu.
Ndiyo.
Sasa lilikuwa linakuja taratibu taratibu, lakini baadaye miezi ya Machi mpaka kuelekea kuja sasa hivi ndio tatizo likawa kubwa.
Ndiyo. Likawa kubwa zaidi.
Ndio.
Na uliweza kuchukua hatua gani baba kwa ajili ya kupata matibabu ya hiyo hali ya kiuno na miguu?
Hatua niliyochukua ni kwenda hospitali. Nilikuwa naenda kwa hospitali, naenda hospitali mengi sana, lakini maumivu hayapungui.
Maumivu hayapungui.
Yeah.
Umeenda hospitali gani na hospitali gani?
Naenda kuangwa Koptiki, lakini bado maumivu hayapungui.
Ndiyo. Na walikuwa wanasema shida ni nini?
Shida mara ya kwanza nimeenda kwangu, ameniambia shida eti ni uti wa mgongo, sijui pingili zimesagika, eti kwamba shida imetokea kwenye uti wa mgongo, sasa ndio napelekea na miguu kuuma.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio nikapewa matibabu, lakini nimeshatumia miezi zaidi ya miwili, lakini bado.
Ndiyo.
Ndio.
Lakini baada ya kufika kuonana na nabii, aliweza kukuelezea changamoto ambazo ulikuwa unapitia?
Ndio, ameweza kunieleza.
Kitu gani kilikushangaza baada ya kufika kuonana naye? Kitu gani kilikushangaza?
Kilichonishangaza labda ni pale aliponiambia changamoto zangu.
Ulijiuliza nini moyoni mwako?
Niweza kujiuliza yeye ameweza kuzitambuaje?
Ameweza kuzitambuaje?
Yeah.
Hiyo leo uliichukuliaje kwamba amewezaje kujua hizi changamoto zangu?
Niliweza kujua kwamba ni nguvu ya Mungu ndio imesukuma.
Ndio.
Yeah.
Lakini changamoto nyingine tofauti na kiuno na miguu ilikuwa ni nini?
Changamoto zingine ni za kawaida za maisha, uchumi nini.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini unaweza kutuambia wakati amekuombea mtumishi wa Mungu, sasa hivi hiyo hali ya kiuno pamoja na miguu unaisikiaje?
Wakati nimekuja hapa nilikuwa nashindwa kutembea kabisa. Lakini baada ya kuombewa hapa, kufanyiwa maombi, naona nimetembea hapa, nimezunguka, naamini hali hii kama itakuwa hivyo nitapona.
Ndiyo. Umepona.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa uweze kufanya pamoja na miguu? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa uweze kufanya?
Yaani hata kuinama tu ilikuwa ni shida.
Lakini sasa hivi
Nimeinama na nimechuchumaa bila kushida.
tuoneshe, tuone Yesu alivyotenda.
Yaani kuinama kwa mfano nilikuwa siwezi kuinama hata hivi. Ilikuwa siwezi.
Lakini sasa hivi
Au kuchuchumaa namna hii.
Sasa hivi wow. Hongera sana, ni Yesu amekugusa baba. Endelea kutunza muujiza wako. Kwa hiyo